Piga ripoti kwa mshenzi, hiyo ni kazi ya mshenzi? Yes. Ama chief, ama assistant chief. Kwa hivyo vitu zingine lazima tufundishane, sensitization, tujue utaratibu wa sheria unaenda namna gani. Kuna St. Monica Secondary School, bwana ACC, mheshimiwa alikuwa huko akaagiza ya kwamba atapeana basi la shule kule St. Monica. Basi hilo limechelewa kwa sababu vile mnajua finance bill ilikataliwa, na hivyo ndio serikali ilikuwa imepanga kukusanya ushuru ya kusa. Mheshimiwa amepata pesa tayari, PMC imeundwa, anytime kuanzia sasa kufikia Januari basi litakuwa kwa hiyo shule ili watoto wetu waweze kufaidika, vile vile pia jamii ya Lubao iweze kufaidika. Tukimaliza hapo, CC, kabla mheshimiwa peane basi kwa shule ya Bukhayo Secondary, lazima principal 4.5 million ya kununua basi wamefanyia nini? Mwabishi 5 million ambayo wananchi walichanga. If she is part and parcel of the cartel and or if she is clean, she must come out clear on that. Kwa sababu mheshimiwa alikataa akasema hatatumia hiyo pesa kununua basi. 4, 5 years down the line, hiyo pesa mumenyamazia, haizungumziwi lolote. That is public money and the public must. Basi juzi mheshimiwa alikuwa pale Bulobi pande ile mwisho huko Sambagalo akiongea na wamama wajane, na hiyo wamama sauti sijawaona hapa. Mheshimiwa anataka wamama wajiunge kwa vikundi. Uwe wewe ni mama mjane, uwe wewe si mjane, mjiunge kwa vikundi ili aweze kuempower nyinyi, mtoke kwa maneno ya kuombaomba, mtoke kwa maneno ya confusion ya watu kuja kudanganya nyinyi ati nitakusomeshea watoto, wewe kuwa rafiki yangu unasumbukana. We don't want that. Kwa hivyo wamama mjiunge kwa vikundi, youth mjiunge kwa vikundi, mlete proposal zenyu, mnataka kufanya nini kibiashara, mupatie Msotsi, Msotsi na wewe ulete kwa ofisi ili ziweze kukaguliwa. That is how we can empower our people. Basi mambo ya serikali sasa, mambo ya uhasama ambaye mambo ilikuwa mambo ya vyama, eti UDA, eti ODM, eti nini. Mnaona sasa rais ametengeneza broad based government na kila kabila. Sisi tunataka tufanye siasa ya amani, siasa ya kuenda mbele, siasa ya maendeleo. Hii siasa ndogo ndogo hii mlisikia Mheshimiwa Gachagua alikuwa ameanzisha eti siasa ya mlima, eti sisi watu wa mlima, ati mlima huwezi kuza mlima. Sasa mlima imeteleza. Kwa niaba ya rais na kwa niaba ya chama tawala ya serikali, tusikuwe watu wa kujiongelesha ovyo ovyo. Awa, ena mutawati manyale baba, Wetangula manyale baba, iwenya kunyala nashi. So we must respect our leaders. Wajaluo wanatushinda kwa sababu wanaamini Raila. Wakalenjin wanatushinda kwa sababu wanaamini Ruto. Wakikuyu wanatushinda kwa sababu waliamini Uhuru. Kidogo kidogo mtu wa mlima akakuja, lakini ikashindikana, wamerudi kwa Uhuru tena. So we must also rally ourselves behind our people. Mwisho, mambo ya county. Ukiangalia hapa Bulobi tumekuwa na mradi wa maji for so many years. Ukienda kwa maboma ya watu hakuna maji. Wamama hawa bado wanaenda maji mtoni. Wabishi hiyo hamsemangi, hiyo haujasema. Watoto wetu hawana nursery schools.
Na hii ni mambo ya MCA, ni mambo ya governor. Bwana ACC, kuna mama anaitwa Faith Kitira kwa matanga huku Shinyalu, wanaenda wanapanga watu wa kupiga kelele, watu wengine wakiongea. That is bad manners. Tunataka kuambia watu wawili peke yake, gavana ni wa kila mtu, ili tuone hiyo matanga inatoka wapi wapi. We don't want that type of leadership. What